Naitwa Dr. Pendo Malangwa, ni daktari lakini wa falsafa, sio medical doctor, lakini ni mwimbaji wa kikundi cha Ellen Evangelist Singers ambacho kinapatikana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Golani, mtaa wa Chuo Kikuu. Katika kikundi hiki mimi ni mkuu wa mavazi nikishirikiana pia na mwenyekiti kukilea kikundi cha Ellen Evangelist Singers. Kikundi hiki kilianzishwa mwaka 2013 kwa malengo ya kufanya injili katika mikoa mbalimbali ya Tanzania, na tulianza na mkoa wa Simiyu. Tukafanya mahubiri katika mkoa huo, jumla watu 98 walibatizwa 2013. Na hivyo tukaanza kuona haja ya kuwa na uimbaji. Tulianza kama wainjilisti. Mwaka 2014 tulikwenda kufanya uinjilisti mkoani wilayani Bariadi pia, na jumla ya watu 234 walimpokea Yesu na kubatizwa. Na mwaka 2015 tulikwenda kufanya mahubiri katika eneo la Lamadi, jumla ya watu 321 walimpokea Yesu na kubatizwa. 2016 mwaka huu tunaoumaliza tulienda kufanya mahubiri mkoani Geita eneo la Nyankumbu, na jumla ya watu 325 walimpokea Yesu na kubatizwa. Katika maeneo haya yote tuna project mbalimbali ambazo tuna miradi mbalimbali ambayo tunaendelea nayo. Tunajenga makanisa kwa ajili ya waumini hao wapya. Sisi kama kikundi cha uinjilisti tuliona haja ya kuwa na uimbaji, na hivyo tulianza kuimba mwaka 2013 mwezi wa 11, na tukaendelea kuimba hata 14 kwa lengo la kuwa tunaimba kwenye mikutano ya injili tunayoiendesha. Na tumekuwa tukiimba pamoja na kufanya ushuhudiaji. Katika efoti zetu pia tunagawa Biblia kwa wabatizwa wote wanaompokea Yesu na kubatizwa. Kikundi hiki kwa nini kiliitwa Ellen? Ni Ellen kwa sababu ya mama mmoja missionary mwinjilisti katika kanisa la Waadventista wa Sabato, ameandika vitabu vingi sana vya Injili, Mama White, Ellen G. White. Na mama yetu mzazi alipobatizwa alipendelea jina la Mama White, yani Ellen, kwa sababu ya kupenda uinjilisti. Yeye mwenyewe mama akawa mwinjilisti mpaka alipofariki mwaka 2012. Na sisi watoto tukaona tuendeleze njozi ya mama. Na kwa hiyo tunaitwa Ellen kwa sababu moja ya mama mzazi ambaye aliitwa Ellen Minza Kalabaga, na ambaye jina hilo alilichukua kwa Ellen White, mama mwinjilisti wa Kiadventista Msabato. Kikundi kina malengo mengi. Mojawapo ya malengo ni kupeleka Injili. Na kwa mwaka huu lengo letu lilikuwa ni kwenda Geita kufanya mahubiri makubwa. Tumefanya mahubiri makubwa kwa kushirikiana na Zabroni Singers wakiwa kama waimbaji, na sisi tukiwa tunafadhili mahubiri hayo. Na baada ya mahubiri hayo tumeanza ujenzi wa kanisa hapo Geita, na tumefungua kanisa jipya katika mtaa wa Nyankumbu. Kwa mwaka ujao 2017 tuna mkakati pia wa kufanya mahubiri kule wilayani Bariadi katika eneo la Nkololo. Tumejipanga na tunaendelea kukusanya fedha. Fedha tunapata sisi wenyewe, tunakusanya kidogo kidogo, lakini pia tunakaribisha marafiki mbalimbali kama wewe ambaye unasikiliza au unanitazama, unaweza ukachangia kwa ajili ya kuwezesha uinjilisti. Tunanunua Biblia, tunanunua vitabu vya nyimbo, tunanunua vitabu vya mafundisho ya Biblia. Kwa hiyo tunakwenda kugawa bure. Na pia huwa tunagawa nguo bure kwa wahitaji katika maeneo ambayo tunafanya effort. Lakini pia tunafanya huduma ya matibabu. Kwa hiyo tuna jukumu pia la kununua madawa mengi kwa ajili ya kwenda kutoa huduma ya tiba katika maeneo hayo, kuwapima watu wajigundue kiafya. Ni malengo ambayo tunayo sasa tunakwenda kufanya katika lile eneo la Nkololo wilayani Bariadi. Kwa upande wa uimbaji, kikundi kimetoa mpaka sasa hivi kina album 2 za audio na video moja. Albamu ya kwanza inakwenda kwa jina la Akida na albamu ya pili inakwenda kwa jina la Balaam.
Albamu ya kwanza ya Akida ndiyo tumetengeneza video namba 1 pia ambayo tayari iko katika soko. Tunajiandaa kutengeneza albamu ya pili ya video ya Balaam ambayo tumepanga kuanza shooting mwezi wa 3 tarehe 3. Fedha tumeshakusanya, tuko tayari kwa ajili ya hilo. Lakini pia tumeshaanza kujipanga kurekodi albamu ya 3 ya audio, na hii tutaifanya pia mwezi wa 3. Tumeshajifunza nyimbo zote ziko tayari. Tutafanya mazoezi kidogo mwezi wa 3 na kuweza kurekodi albamu ya 3. Kwa hiyo kwa ufupi hayo ndiyo malengo yetu kwa mwaka. Kwa kweli tunafurahi kwamba tuna mashabiki wengi sana wa Ellen. Mwaka huu tunaomaliza 2016 tulifanya kongamano kubwa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Watu walikuja wengi, tulipata kwa kweli tulichangiwa sana, naweza nikasema sana, sababu tulipata jumla ya milioni 12 fedha taslimu pamoja na ahadi sasa mbalimbali ambazo watu wameendelea kuzitoa taratibu. Fedha hizo nyingine zimetuwezesha kufanya mahubiri, kununua madawa, kununua Biblia na kwenda kugawa bure katika maeneo ya mkutano. Kwa ujumla ninawashukuru sana marafiki zetu, tunawapenda. Ellen Singers ni wainjilisti, tunawapenda sana, tunawatakia mwaka mpya mwema wenye mafanikio. Lakini zaidi kwa nafasi ndogo tulionayo 2017, tunawahamasisha tushiriki katika uinjilisti. Kama hutakwenda wewe, basi unaweza kututuma sisi Ellen Singers tukafanya kwa niaba yako, ukatoa mchango wako kidogo. Simu yangu kama unapenda kuwasiliana na mimi ni 0754 82 25 32. Ukiwasiliana na mimi tunaweza kufikia mahali popote ulipo ukatoa mchango wako.